Ipo ndani ya neno. Ujumbe unaosema nguvu ya mabadiliko ipo ndani ya neno, iko ndani ya neno. Nguvu ya mabadiliko, nguvu ya mabadiliko ipo ndani ya neno la Mungu. Amen, amen. Nguvu ya mabadiliko iko ndani ya neno la Mungu. Amina. Napozungumzia nguvu ya mabadiliko, si nguvu nyingine, ni ile tu ya kuamini neno la Mungu, maana ndiko hiyo nguvu ya kubadilishwa kwetu inapokaa. Amen. Imani chanzo chake huja kwa kusikia, tena kusikia neno la nani jamani? Neno la nani? Sio la Mungu tu, nataka useme la Kristo. Imani huja kwa kusikia neno la Kristo. Neno hilo la Kristo litakujaje kwenye maisha yetu? Naenda kwa njia hiyo tena kwa siku ya leo. Je, hili neno la Kristo ambalo tumeambiwa imani itakuja kwa hilo, je, hiyo nguvu ni nani anaweza kutuambia mmojawapo inakuja ndani yetu kwa njia ipi? Hiyo inayokuja kwa neno la Kristo inakuja kwa njia ipi? Kwa hali gani ili ije ndani yetu imani inayoleta mabadiliko? Ni kweli ni kwa neno la Mungu. Je, njia ya pili kwa njia ya aina gani? Naomba tusaidiane. Hamna. Ndiyo, nimesema imani chanzo chake huja kwa kusikia neno la nani? La Mungu, la Kristo. Aya, inakujaje ili tuweze kuisikia? Ndiyo. Amen. Jibu ni kwamba inakuja kwa njia ya nani? Hata kujibu tumeshindwa tena. Je, inakuja kwa njia ya nani? Njia ya mhubiri ndio njia rahisi tunapokuja kuleta nguvu ya mabadiliko ndani ya maisha yetu. Ni kwa njia gani? Kwa njia ya kumsikiliza mhubiri. Mhubiri ni nani? Mhubiri ni mtu aliyeandaliwa na Mungu ili kuleta neno la Mungu lilete mabadiliko wapi? Mungu wa mbingu na nchi. Ili lete mabadiliko wapi? Kitendawili hiki ni kigumu kukifahamu, lakini rahisi kukifahamu kama tutaamua kuachilia mioyo yetu wazi. Tumesema kwamba nguvu ya mabadiliko ipo ndani ya neno la Mungu. Pia tumepata majibu kwamba inakuja kwa njia ya mhubiri. Haya, kwa njia ya mhubiri ndio tunapata mabadiliko. Ehe, si ndio? Ipo nguvu ya mabadiliko ndani ya neno la Mungu. Haya, neno la Mungu linakuja kwa njia gani? Tumesikia kwa njia ya mhubiri. Na Biblia inasema wazi katika kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari kuanzia wangapi? Warumi 10 inatuambia wazi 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 kuanzia mstari wa 13 wazi kabisa. Mtu mmoja kama anafika Warumi sura ya 10 pamoja hiyo anasema imani chanzo chake huja kwa kusikia ni 10. Hiyo hiyo mstari ni wa 17 inasema hivyo, lakini nataka uangalie mistari ya juu, ile mistari ya 10. Mstari gani hapa? Okay. Mstari wa 13 hivi. Biblia inasemaje mstari wa 13? Kwa kuwa kila atakayelitia jina la Bwana. Huu mstari wa 10, sikiliza kwanza nisiseme kile cha mstari wa 17 kinachosema habari ya basi imani ilikuwa na uhakika. No, basi imani chanzo chake huja kwa kusikia, tena kusikia neno la Kristo. Lakini nataka niseme hii hapa mstari wa 13. Kwa kuwa kila atakayelitia jina la Bwana atakuwa amefanyaje? Ataokoka. Amen. Kwa kuwa kila atakayelitia jina la Bwana atafanyaje? Ataokoka, si ndio? Sikiliza, nataka tuweke misingi vizuri. Kwa kuwa kila atakayelitia jina la Bwana ataokoka. Mstari wa 14 Biblia inasemaje? Inatuambia mstari wa 14, basi wamuitaje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikiaje pasipo mhubiri? Mstari wa 14. Tena watamuitaje yeye wasipomsikia? Yeye wasiyemsikia. Tena watamjuaje Watamjuaje ama watamsikiaje na kumjua pasipo kuwepo na mhubiri? Mzee ametuambia kwamba basi chanzo chake ili tupate nguvu ya mabadiliko kwa ile imani inayokuja, basi inahitajika nani jamani? Basi inahitajika nani jamani? Hivi tulikula jana jioni, tuna njaa sana. Nataka sauti, nataka nisikie sauti. Ile sauti ndiyo mabadiliko yenyewe ninayozungumzia. Inamaanisha kama hata sauti yako haibadiliki, na maana hata bado una njaa ndani ya mabadiliko hamna. Haleluya. Kwa hiyo tunapozungumzia kwamba inakuja kwa njia ya mhubiri, watamsikiaje? Wanamsikiaje pasipo mhubiri? Mstari wa 15, tena wahubirije wasipopelekwa? Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubiriwa habari njema za amani. Kwa hivyo kumbe sasa, ili nguvu ya mabadiliko ianze kutenda kazi ndani yetu kila moja moja, inahitajika kulisikia neno la Mungu. Basi kama kulisikia neno la Mungu, inahitajika muhubiri. Shemasi, naomba watoto wote walioko nje waje ndani tena watulie kimya, maana neno la Mungu linawahusu wao, hata watoto. Hakuna watoto, dunia yenyewe tuliyopo sio ya watoto. Watoto wanajua mambo mengi kuliko wewe mtu mzima sahihi. Kama ukilijua hilo, nikwambie ukweli. Sikiliza, kwa kuwa basi hiyo imani chanzo chake itakuja kwa kusikia neno, basi anahitajika mhubiri. Nataka nijenge msingi, ndugu yangu, uko hapa leo, umekuwa hapa sasa, ulikuja hapa toka tulipoanza kuonana siku ya kwanza, tunaendelea, tunaonana, tunaonana. Sikiliza kwa makini, kwa makini, kwa makini. Kama kuna vitu ambavyo nataka nizungumze leo na Roho Mtakatifu anataka niseme na wewe, ni hivi vya umakini zaidi, kwamba tumekuwa tukionana kila siku, siku hadi siku, tukizungumza siku hadi siku, tukiomba siku hadi siku, lakini kama kuna kitu Mungu anataka ukifahamu sana kwenye maisha yako ni kutambua nguvu ya mabadiliko. Nguvu ya mabadiliko inahitajika sana kwako. Mabadiliko yalianza lini? Pale ulipomwamini Yesu kwa kusikia mhubiri, ulipata mabadiliko. Sasa ni ajabu kuona Mkristo bado hayupo kwenye mabadiliko ya kweli. Mabadiliko ya kwanza yalikuja pale ulipoamini, mhubiri alipohubiri Injili. Kwa hivyo sasa ikaingia nguvu kwa lile neno alilolihubiri mhubiri, ndio maana leo umeokoka. Na ile nguvu inatakiwa izalishe mabadiliko, mabadiliko siku hadi siku. Amen. Sijui tunaelewana? Tunaelewana? Haya. Tunaelewana? Maana neno la Mungu ni taa. Na kama ni taa basi linakuja kufukuza nini? Giza. Na kama linafukuza giza linaleta nuru, si ndio? Linaleta nuru. Amen. Tulipomwamini Yesu tuliletewa nguvu ya mabadiliko. Tulipomwamini Yesu tulipata nguvu ya mabadiliko. Kwa sababu gani? Biblia inatuanishikia wazi kabisa, inatuainishia wazi kabisa. Tulikuwa mbali na Mungu na tukawekwa karibu kupitia kwa damu ya msalaba wake. Pia Biblia inatuambia tu katika Wakolosai, Mtume Paulo anaandika na tuambia katika Wakolosai 1:13 kwamba alituhamisha Mungu mwenyewe, alileta mabadiliko ya kutuhamisha kutoka pale akatupeleka upande wa pili, tena upendo kwenye upendo la mwana wa pendo lake, kwamba tulitoka kwenye badiliko la kwanza tukaingizwa kwenye badiliko lenye nguvu la kuamini neno la Mungu. Amen. Sikiliza, sije nikawapiga kelele za bure. Sikiliza, naongea na watu wenye akili. Sikiliza, naongea na watu wenye nini? Wenye akili. Tulipoamini siku ya kwanza tulipata mabadiliko kwa kuliamini neno, na nguvu ipo ndani ya lile neno la Mungu. Kwa sababu gani? Zaburi ya 119 mstari wa 105 nasema, neno lako ni taa ya miguu yangu, ni mwangaza wa kuniongozea miguu yangu inapopita. Sio miguu ipite sehemu sambamba tu peupe, sio miguu hii ambapo iangaziwe ipite, bali neno la Bwana ndiye mwangaza kwenye fahamu zetu, kuleta hatua ya mabadiliko ndani ya fahamu zetu, ili fahamu zetu ziweze kutenda na kutenda kwa mabadiliko. Sikiliza, Biblia inaniainishia mtu mmoja alikuwa anaitwa Petro. Biblia inasema Petro alikuwa muoga dhaifu. Pale Yesu aliposema mimi imenipasa kwenda mpaka kufa msalabani, Petro akasema hautakamatwa wala hutatupwa gerezani wala hautakufa. Na Petro akasema mimi nitakuwa pamoja na wewe kila nitakachokupata. Kama ni ngumi tutaenda wote, kama ni mabuti tutaenda wote, kama ni bunduki kuwekwa gerezani tutaenda wote. Sikiliza, Petro akaanza kunena kwa ujasiri. Siku moja walipomtia Yesu nguvuni, ukisoma katika vitabu vyote vya Injili, Utakutana na habari hizi Mathayo, Marko, Luka, Yohana. Utakutana na habari hizi kwamba Yesu alipotiwa nguvuni, ghafla ikaonekana nguvu ya upinzani ndani ya nani? Ya Petro. Petro alisema hata kuwekwa gerezani hata kufa tutakuwa pamoja. Yesu akamwambia kabla jogoo halijawika mara tatu utanikana. Ndani ya Petro palionekana nguvu ya hofu, nguvu iliyokuwa sio ya mabadiliko. Sikiliza, ile ni nguvu ya hofu. Kabla hujaokoka ulikuwa kwenye nguvu ya hofu, ulikuwa kwenye nguvu ya mitego ya kwamba ukifa jehanamu. Lakini ulipompata Kristo tumeondoka, tumetoka kwenye mabadiliko ya kwanza kwamba tumetengwa na jehanamu ya moto, tunaingizwa katika ufalme wa Mungu, badiliko. Sawa. Petro ghafla akawa muoga. Siku ule ule wakamkamata Yesu, oh, ile msome. Walipokuja wakamkuta Petro amekaa anaota moto. Wakamuuliza, na wewe si kama ni mmoja wa mwanafunzi wake? Akasema hapana, mimi sio mmoja wapo wa mwanafunzi. Sikiliza. Petro palikuwa hamna badiliko ndani yake. Pamoja alisema mpaka kufa tutaenda wote gerezani, tutaenda wote. Petro alikuwa na badiliko lolote? Kwa sababu gani? Ya haya matendo tu, haya maneno tu yanaonyesha. Petro huyu huyu wamemuona tena anatembea, wakasema hata kutembea wewe unafanana na yule bwana mkuu na mwalimu wenu. Akasema hamna, mimi wala sio mojawapo wale yule mwalimu, mimi sio mojawapo yule mwalimu, mimi sio mojawapo yule mwalimu, sifanani naye, mimi wala siko shirika naye. Kwa nini? Nguvu ya mabadiliko ilikuwa bado haijaja ndani yake. Biblia inasema Petro siku ya Pentekoste ndipo nguvu halisi ya mabadiliko ilianza kutenda kazi ndani yake. Biblia inasema katika kitabu hicho hicho cha Matendo ya Mitume sura ya 2, ukisoma sura ya 2 mistari yake ya kwenda chini kabisa, utakutana walipojazwa Roho Takatifu. Pale ndipo mitume wote walipokea mabadiliko. Sawa sawa na neno la Injili, Luka anaandika katika ngapi? Luka 24 na mstari wa 49 kwamba wanaambiwa msitoke umo Yerusalemu mpaka mtakapovikwa ule uweza kutoka juu kwa Baba, ndipo mtakuwa mashahidi wangu huko Yerusalemu. Mtaanzia Yerusalemu mpaka pande za mwisho wa nchi, huko Samaria mpaka na pande za nchi huko nje. Sawa? Hapa walikuwa bado waoga, Petro muoga, kulikuwa hakuna nguvu ya mabadiliko. Lakini Biblia inasema katika Matendo ya Mitume, huyu jamaa alipopokea nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu, sura ya 2 ya Matendo ya Mitume mstari kama 35 kwenda kule chini, Biblia inatuainishia kitu kilichokuwa wazi kabisa kwamba ipo nguvu ilishuka, na alipoipokea tu ikaleta mabadiliko. Mstari wa 30 na ngapi? 35 tunaanza, tutasema no, ngoja nianze 37. Walipoyasikia haya maneno wakachoma mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Mstari wa 39, kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walioko mbali na kwa wote walioutawanyika watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamwijie. Mstari wa 40, akawashuhudia. Sikiliza, Petro yule mwoga anaanza kushuhudia. Biblia inasema mstari wa 40, akawashuhudia kwa maneno mengine mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni, jiokoeni, jiokoeni kizazi hiki chenye ukaidi. Mstari wa 41, nao waliolipokea neno, mstari wa 41, waliolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Petro aliyekuwa mwoga hapa tunaona anahubiri habari njema, anawaonya kwa habari ya dhambi, watubu wageuke, maana bila hivyo wataingia kwenye nini? Kwenye jehanamu ya moto. Biblia inasema watu 3,000 wakaongezeka katika jamii ya wanafunzi Amen. Kwa nini? Kwa nini? Nimezungumza muda mfupi. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Hata kile mzee amesema tumekikataa. Ni kwa sababu ya nguvu ya mabadiliko ya siku ya Pentekoste iliingia ndani mwao. Petro akajazwa Roho Mtakatifu, akaondoka na ujasiri. Pale ndipo palipoanza mabadiliko ya kweli katika msingi wa mitume wa Agano Jipya. Amen. Nguvu ya mabadiliko ipo ndani ya neno la Mungu. Petro alipovikwa uweza wa kimungu kwa kuliamini neno kutoka kitabu cha Luka mpaka Matendo ya Mitume, mitume wakalitii lile neno, wakakaa mahali pamoja, wakakusanyika, wakaingojea nguvu ishukayo kwa Baba. Katika Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 4 unaona Petro mstari wa 37 mpaka mstari wa 41 tunaona amehubiri watu ngapi? 3,000 wameongezeka katika jamii ya wanafunzi. Kwa nini nazungumzia nguvu ya mabadiliko? Mtu uliyemwamini Kristo lazima ndani yako uruhusu nguvu ya mabadiliko ianze kutenda kwenye maisha yako. Uanze kuruhusu nguvu ya mabadiliko ianze kutenda ndani ya maisha yako. Yaani kutoka kutokuwa mtendaji na uingie katika kutenda kwa mabadiliko. Yaani unaabudu kama mtu mwenye akili, unasifu kama mtu mwenye akili, unatoa dhabihu kama mtu mwenye akili, unawatembelea majirani zako, unashuhudia habari njema kwa sababu ya mabadiliko. Sikiliza nikwambie mchana wa leo, tulipoamini neno la Bwana, neno la Bwana ni taa ya miguu yetu, yani ni taa ya fahamu zetu, maana nuru inapoingia giza linaondoka linaenda pembeni. Sikiliza nikwambie mchana wa leo, panapoingia nuru giza linakimbia pembeni, panapokuja nuru giza linakimbia pembeni. Sikiliza nikuulize swali, palipokuwa giza, jua lilipoanza giza lipo? Giza lipo? Giza lipo? Si limekimbia? Kwa nini limekimbia? Kwa nini limekimbia? Kwa sababu kumeingia mabadiliko. Sikiliza, kwa sababu kumeingia mabadiliko hata hapa, eh? Kwa sababu pana giza, kwa sababu pana kimvuli, lakini sasa pakiingia giza linafanyaje? Linafanyaje? Maana yake tunapata mabadiliko. Tunapata mabadiliko. Lazima tuamini kwamba katika msingi wa neno la Mungu lililo taa ya miguu yetu, kwamba ndani yake ndimo imo nguvu. Na ni ajabu kwa nini tuendelee kuwa kama watu wa zamani? Kwa nini tuendelee kukaa bila kutenda kwa maarifa na mabadiliko? Lazima tutende, lazima tutumike, lazima tufanye yale yanayetuhusu, kwa sababu ndani yetu kumefanyaje wapendwa? Kumeingia mabadiliko. Sema mabadiliko. Kwa sababu kumeingia mabadiliko, inanipasa kutenda kwa lile badiliko jipya. Kama ni kuabudu niabudu kwa nguvu, kama ni kusifu nisifu kwa nguvu, kama ni kujitoa nijitoe kwa nguvu, kama ni kutumika nijitumike kwa nguvu, kama ni kuomba niombe kwa nguvu, kama ni kutia moyo nitie moyo kwa nguvu, kama ni kubariki nibariki kwa nguvu. Sikiliza nikwambie mchana wa leo, kwa sababu gani? Mabadiliko, nguvu ya mabadiliko, na hiyo inakuja kupitia mhubiri. Ni mgonjwa, unaamini kupitia neno hili kuna nguvu ya mabadiliko, kisha unauanisha na kile nilisema Jumapili iliyopita kwamba imani iliyo hai ni ile ya kuamini Mungu yupo. Unasema naamini Mungu yupo. Kupitia mhubiri leo ninaona Mungu yupo, na Mungu anazungumza na mhubiri leo. Mungu yupo, anaweza kuniponya, anaweza kuniweka huru. Sikiliza nikwambie, Rimasai Kandarabosa, yupo Mungu mwenye nguvu, anaweza kuleta mabadiliko. Alileta mabadiliko kwangu. Nilikuwa ninaitwa mganga mchawi, ninaitwa mganga mchawi, ninaitwa niliyokataliwa, niliyedharauliwa, lakini sikiliza nikwambie, siku moja nikaitwa mwenye mabadiliko. Kwa sababu gani? Neno la Bwana linasema alinihamisha, akanihamisha, akanihamisha. Kubali kuhama kutoka pale ulipokaa, uhame kwenda sehemu nyingine ya kutumika kwa halali. Tena utumike ukiwa unajiamini, usitumike kana kwamba uko kwenye sehemu fulani, kama sakosi fulani, kama desi fulani, au sakosi fulani, kikoba fulani. Tumika kwa halali kwa vipawa vyako, tumika kwa halali kwa nguvu zako. Tena ukijitoa kwa Mungu, tena ukijitoa kwa mabadiliko, onyesha mabadiliko ya kweli kupitia mwenyewe.